Ikiwa napewa nguvu kubwa kabisa na ZBS, shirika la viwango Zanzibar. Karibu karibia twenzetu pamoja mpaka 1 kamili za usiku. Sasa ni kuchukue na kukupeleka kwenye simulizi za mjini, ambapo leo bado tuko na simulizi ya Emily na ikiwa ni sehemu ya 20. Mwambie ndugu jamaa na rafiki, muda wetu umefika ambapo mimi na wewe tunaenda kuitazamia simulizi yetu nzuri kabisa ya Emily. Nitakupitisha kwa uchache sana kwenye sehemu ya 19 tulipoishia wiki iliyopita, halafu baadaye ndo tuende kuitazamia sasa sehemu ya 20 kwenye wiki hii. Na kabla nikupeleke kote huko, naomba nikupe nafasi ya wewe kuweza kuniandikia ama kunitumia ujumbe mfupi kupitia 0787 41 9354. Niandikie ujumbe wako mfupi kupitia 0787 41 9354. Niambie unaitwa nani, unanisikiza kutokea wapi, na jambo gani unalo jioni ya leo kuweza kushare kwenye simulizi yetu ya Emily. Karibu sana, na hapa ni Mjini FM, kwetu ni kwako 92.5. Mwambie ndugu jamaa na rafiki popote alipo, anaweza kufungulia tu 92.5 kama yuko Zanzibar, yuko Dar es Salaam, Tanga, Pwani na viunga vya jirani, ili aweze kusikiliza simulizi hii. Lakini kwa yeyote ambaye yuko nje na hizo frequency modulations ama mawimbi ambayo nimekutajia, basi mwambie tu aende kwenye Radio Box, Radio Garden, Tune In pamoja na YouTube pia anaweza kutupata hapo live bila chenga yoyote. Na kwa moyo mkunjufu naomba nichukue nafasi hii kukwambia karibu sana, nami naukunjua vyema bila hiana kukupeleka kutazamia sehemu ya 19 ilipoishia before tuende kwenye sehemu ya 20. Tutakumbuka kwamba Emily baada ya kupata likizo na kuelekea pale Tunduma kwa ajili ya kwenda kumuona ndugu yake ambaye ni Nora, lakini pia alikuwa ametamani sana kujua maisha ambayo mjomba Ben anaishi pale Tunduma. Aligundua vitu vingi sana ambavyo aliviweka moyoni, kwa sababu aliona dalili zote za kwamba dada yake Nora anajihusisha bado na ile biashara ya dawa za kulevya pale Tunduma. Na hii yote ni kwa sababu Uncle Ben pia ndio biashara yake kubwa. Aliyagundua yote hayo na dalili zote aliziona. Alipomhoji dada yake, dada yake alikuwa hajampa ushirikiano. Baadaye dada mtu alionekana kulia tu. Jambo pekee ambalo Emily alimwambia Nora kwamba kama unaweza kufanya juu chini, pambana kwenye hii kazi unayoifanya, usikamatwe. Moja, mbili, save pesa kiasi cha kutosha ili uachane nayo na uweze kufanya biashara zako nyingine, kwa sababu hayo mambo yote yanawezekana. Alifunga safari na kurudi Dar kwa ajili ya kuendelea na maisha yake ya kila siku. Sasa nini kinaendelea leo kwenye sehemu ya 20 ya simulizi yetu hii ya Emily? Karibu sana, mimi naitwa MC Power. Don't forget that I love you and stay there.
Mjini kuna kila aina ya maisha, furaha, maumivu, mafanikio na mikasa isiyosahulika. Hebu nikwambie, si hadithi za kufikirika, ni maisha halisi ya watu wa kila siku.
Hizi haya
Karibu kwenye Simulizi za Mjini, kila simulizi ni somo na kila kisa kina ukweli wake.
mahali ambapo
Hizi ni Simulizi za Mjini.
ni simulizi za mjini.
Likizo yangu iliisha salama kabisa, na kwa namna moja ama nyingine bado nilikuwa nikitamani sana kubadilishwa majukumu ya kazi. Kazi yangu ya udereva nikiwa namwendesha binti ya Viona, binti wa tajiri wa Kihindi, ni kazi ambayo imekuwa ikimnyima furaha sana mchumba wangu Happiness, na hili jambo limekuwa na ukakasi kwa muda mrefu. Tumekuwa kwenye hali ya kuzozana mara kwa mara. Niliporipoti kazini mara ya kwanza tu baada ya kuwa nimetoka likizo, nilipokelewa na bibi yake na Aviona kama kawaida yake asubuhi na mapema, akiwa amekaa kibarazani na kuota jua. Nilikuwa namtania kidogo kwa sababu tayari tulishatengeneza mazoea ya mimi na yeye kutaniana. Ah, bibi, inaonekana haulali kabisa. Mapema yote hii umeshatoka kibarazani. Alicheka na kusema, vijana wa siku hizi nyinyi mnalala kwa muda mrefu. Hebu kaa hapa kwanza kwa sababu mwenzako bado anakunywa chai. Akitoka ndo mtaondoka. Basi nilikaa chini, akaanza kwa kuniambia, unajua Emily, kuna faida kubwa sana ya kutoka alfajiri na mapema kwa ajili ya kuliona jua la kwanza. Ubaya ni kwamba nyinyi sijui hamjafundishwa ama pengine ndo hali ya kujiendekeza.
Wengi wenu mnalala sana, mnaamka saa 4, saa 3, saa 2, wakati lile jua lenye baraka limeshaondoka tayari. Jua linapochomoza asubuhi, ambayo inaitwa sunrising, ni muhimu sana likupige angalau kwenye paji la uso. Umewahi kufundishwa hilo jambo? Ah, hapana bibi. Kwa nini jua la asubuhi likupige kwenye paji la uso? Inahusiana vipi? Alisema lina baraka kubwa, linatengeneza nguvu kwenye mwili, lakini pia linaweka hali ya uzalishaji. Siku yako inaweza kuwa nzuri sana kama utaamka asubuhi na kuliona jua la kwanza pale linapochomoza, likakupiga tu kwenye paji la uso na ukafanya ibada zako. Maisha yanaweza kuwa mepesi sana kwa siku nzima unapoenda kwenye shughuli zako. Lakini jua kiasili lina nguvu kubwa. Ile nguvu ya uzalishaji inaanzia kwenye jua. Kwa hiyo jitahidi, hata kama hauendi kazini, hata kama siku hiyo hauna sehemu ya kwenda, wewe amka tu pale ambapo jua linachomoza na ulitegee likupige eneo la paji la uso, litakusaidia sana. Haya, ukimaliza hapo unaweza kuendelea na shughuli zako. Sasa bibi, wewe umri umeshaenda, wewe unafanya kazi gani za uzalishaji? Ama kuna kitu kingine ambacho jua linasaidia na hujaniambia? Hebu niambie. Alinishika mkono na kuniambia, kijana, jitahidi wewe unawahi kama hivi hivi. Ukinikuta hapa kila siku nitakuwa nakupa jambo jipya ambalo utajifunza kwenye maisha yako na itakusaidia. Mnaongea nini mtu na bibi yake? Alitokea Aviona akiwa anacheka. Basi niliinuka na kumwambia bibi, nashukuru sana, nimejifunza kitu kipya leo na kina faida kubwa kwangu, nitafanyia kazi. Haya, safari njema na kazi njema. Nilimshukuru tu. Aviona aliniambia nishike begi mara moja, kuna kitu nimesahau ndani. Nikaa nimeshika ile begi yake na Aviona akawa anapanda ngazi kurudi ndani, akidai anaenda kufuata jambo fulani ambalo amelisahau. Bibi aliniangalia na kutabasamu. Unacheka nini bibi? Akasema nafurahia tu mnavyopendezana na namna ambavyo mnaishi kwa upendo. Zingatia yale niliyokuambia, sawa? Nilimuitikia sawa. Nilienda kwenye gari na nikawa naiwasha gari kwa sababu Aviona tayari ameshatoka na tuko tayari kuondoka. Nikiwa natafakari maneno ya bibi, Aviona akaniuliza, bibi alikuwa anakuambia nini? Maana haishiwi stori za zamani. Nilimwambia hapana, amenifundisha kitu kikubwa sana ambacho sikuwahi kukijua siku za mwanzo. Ehe, mmeongea nini? Ah, unataka nikupe madini tena? Wakati wewe bibi uko naye ndani, kwa nini usitumie hiyo nafasi? Basi tukajikuta tunapiga stori za hapa na pale nikiwa njiani namuendesha, na baadaye nikamwambia kile ambacho ameniambia kuhusiana na kuamka asubuhi ili kuweza kupigwa na jua kwenye paji la uso. Wow, hiyo ni nzuri sana. Hivi unajua bibi anajua pia mambo ya meditations. Unaelewa meditation ni nini? Ah, nikaguna kidogo na kumwambia hapana. Hiyo meditation ndio kitu gani? Aliniambia siku tukipata muda vizuri nitafute na mimi tukae chini, nitakufundisha nini maana ya meditation na inafanyaje kazi ama ina faida gani. Nilimuitikia na kumwambia sawa. Baada ya story story nikajikuta tayari tumeshafika maeneo ya chuo na nikamshusha. Mimi nikaenda kukaa sehemu ambayo madereva wengine wanakaa kama ilivyo kawaida. Nikiwa naendelea kuchati na Happiness, aliniuliza swali moja dogo sana. Do you still love me? Nilishangaa sana hili swali kwenye message. Kwa nini ananiuliza kwamba bado nampenda? Kwani ni lini mimi nimemtamkia kwamba simpendi? Ama lini ambapo nimemwambia mimi na yeye tuachane? Ilibidi nimpigie simu na kumuuliza kwa nini ananiuliza swali kama hili? Kwani Happy una shida gani? Aliniambia nakuuliza tu kwa sababu niwe mkweli, umekuwa busy sana Emily, kitu ambacho kinaninyima raha, na kuna muda nikitafakari nakosa amani. Kila mwanamke duniani anatamani mwanamume wake awe anampa muda wa kumtosha kuliko hii ya kuwa busy mara kwa mara. Ubize ni kitu kizuri kwa sababu tunatafuta maisha, lakini jitahidi kutenga muda kwa ajili yangu. Hilo linakushinda Emily. Ninachoelewa mimi, mwanaume akiwa busy sana hakupi muda kama ilivyokuwa mwanzo. Pengine inawezekana kuna mtu mwingine anapewa muda ambaye sio wewe. Ni hivyo au nadanganya? Nilivuta pumzi tu na kumwambia Happy, umekuwa ukiongea haya maneno kila siku na sio maneno ambayo unapendezewa nayo. Hebu tafadhali tulia. Basi tukaongea mambo mengi sana tukiwa katika hali ya kuzozana. Nilishamuelewa tangu zamani, kwa hiyo nimezoea ile hali, kwa sababu hapendi kabisa mimi kuwa karibu na Aviona.
Siku hiyo niliona mambo yasiwe mengi. Aviona alipotoka nilipomrudisha nyumbani usiku huo nilimuita tukae sehemu. Mnaenda wapi? Mama aliniuliza. Nikamwambia nataka nitoke na Happiness, tuna mazungumzo kidogo. Lakini mama, naomba ruksa yako, sidhani kama leo nitarudi nyumbani. Nikikumbuka mama alishaniambia kwamba nitafute chumba nipange, akiwa hajui kwamba tayari chumba nilishapanga tayari, ni vile tu yeye mwenyewe hajui. Sawa mama, nimekuelewa. Nilitoka na Happiness na tukaenda kukaa sehemu kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya hapa na pale. Tuliongea mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kumhakikishia kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye mimi niko naye na wala sina mpango wowote wa kuwa na mwanamke mwingine kwenye maisha yangu. Alinikumbatia tu na kusema kama maneno yako yatabeba ukweli na uhalisia litakuwa jambo jema. Ukweli ni kwamba naogopa sana kukupoteza. Nikikupoteza sidhani kama nitaweza kupata mwanaume mwingine kama wewe. Basi tukazungumza na tukaelewana. Akaniambia mimi naomba jambo moja, tushirikiane kwa pamoja, tumwambie mzee akuombee ubadilishiwe majukumu. Binafsi mimi sipendi kabisa ukaribu wa wewe na huyu msichana, inaniumiza kusema kweli. Nilimwambia sawa, nitalifanyia kazi. Siku hiyo tulikaa pamoja mpaka usiku mzito sana, na yeye alipiga simu kwa mama yake na kumwambia kwamba nipo na Emily, kwa hiyo leo sitarudi. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ina maana kesho yake inaangukia weekend kwa maana ya Jumamosi. Kwa sababu ninafahamika vizuri na vile ambavyo mzee alikuwa amesafiri, mama aliruhusu tu. Imagine maisha kama hayo ya mama yangu mimi kujua kwamba niko na Happiness, mama yake Happiness pia anajua kwamba mimi niko na binti yao na bado hatujaoana. Basi tulikaa tukazungumza mengi usiku kama ilivyo kawaida, tukashiriki hivyo vitendo ambavyo kila mtu amekuwa akivitamani mara kwa mara mpaka ilipofika asubuhi. Weekend nzima tulikaa pamoja tukiwa tumespend na kufurahi. Na ilipofika siku ya Jumapili jioni, alisema baba amesharudi nyumbani, kwa hiyo acha leo nikalale nyumbani kwa sababu nikilala nje na nyumbani mzee atakaraishwa sana. Baba sio mwelewa kama mama. Nilimwambia sawa na uko sahihi, ni kweli kwenye hicho ambacho umesema, lakini nikukumbushe tu kwamba jitahidi unapoenda nyumbani, ukionana na mzee basi zungumza naye, mwambie hitaji la moyo wangu kwamba binafsi natamani sana kubadilishwa majukumu ya kazi ambayo naifanya, inaniumiza sana. Happiness alinihakikishia na kuniambia hakuna shida yoyote, kila kitu kitakuwa sawa. Alienda kuongea na baba yake na baba yake akaniita na kuniambia tukae chini tupangilie vizuri kabisa nini ambacho kinatakiwa, kwa sababu kuna leo na kesho. Sitamani uonekane msumbufu kwenye hii familia. Nilimwambia sawa, tukapanga siku ya mimi na yeye kuonana ili tujadiliane namna gani tunaweza kufanya. Nini kitaendelea kwenye simulizi hii ya Emily? Leo ni sehemu ya 20. Ni kuhakikishie tu kwamba the day after tomorrow, kwa maana ya siku ya Alhamis, tutakuja kuletea sehemu ya 21. Na bila hiana, naomba nipitie ujumbe wako mfupi. Anasema habari, ninaelimika sana na ninawasikiliza sana. Naitwa Hiza Watemeke. Asante sana kwa stori nzuri mno, inaelimisha. Haya, asante sana Hiza kutoka pale Temeke. Aisha kutokea Kinuni anasema aviona tuseme tu ni mtu mwenye bahati sana, ni bora tu Emily amkubalie. Bahati kama hiyo unaionaje? Anasema Nehemia Kraveli, nipo Dunga Zanzibar. Anasema sema kweli story ya Emily inafanana na maisha yangu. Oho, itabidi pia uje utuambie nini ambacho kilitokea kwenye maisha yako kutokea pale Zanzibar. Mambo vipi hapo mjengoni kaka, tunakupenda sana. Anasema ninakupenda sana. Simulizi hii tunaomba utuongezee siku za simulizi au inashindikana mtuongezee hata muda tu jamani. Naitwa Ashura. Haya, asante sana Ashura. Anasema kaka, habari zako vipi kipindi cha simulizi? Okay, ndo hiki ambacho kinaendelea. Asalamu alaikum Mjini FM, ninaitwa Johannes kutokea Mwara kwa Bui, tuko pamoja. Haya, message ni nyingi kweli kweli, lakini muda pia haunitoshi kwa upande wangu. Mimi naitwa MC Power, naenda kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok, huko kote ni MC Power. Lakini sisi ni Mjini FM, kwa hiyo naenda pia kwenye hizo social media pale Instagram, TikTok pamoja na Facebook, kote huko ni MC Power.
Si ndio eh? Vipande vingine unavipata kwenye YouTube channel ya Mjini FM. Siku yako iwe njema na ikamilike hivyo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kesho pia ni siku, enjoy the rest of the day. Na kuacha na DJ Square, yeye atakuja kuwakaribisha ndugu zangu wa the industry, Sogidogianta, Daboy, Namala pamoja na DJ Badi. Wao watakuja kukamilisha burudani ya siku nzima ya leo. Usiende mbali na redio yako. Enjoy Mjini FM. Chao chao.